Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Jewe nanje ndashimira Imana cyane ibintu Imana yankoreye.
Namshukuru Mungu kwa maana amenitendea.
Je nagwaye imyaka, uyu mwaka ugira wa 20.
Nilikuwa naumwa, huyu ilikuwa ni mwaka kama wa 20.
Muri iyo myaka 20 hari imyaka ntava mu nzu, basiga banyugaranye mu nzu.
Kwa hiyo miaka 20 walikuwa wanajaribu kunifungia ndani.
Ndagwara diabete, ndagwara asima, ndagwara umutima,
Nikaumwa kisukari, nikawa na matatizo ya moyo.
byose bikambamwo.
Mambo yote yakatokea kwangu.
Ariko nari mfise ikintu kimwe cyambabaza cyane kurusha ibindi.
Bali kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanigusa sana zaidi ya hayo.
Igihe nabandyamye mu ijoro,
Wakati nilikuwa nikilala usiku,
abaranyogosha umushatsi,
walikuwa wanazidi kuninyoa nywele.
banyogosha umushatsi rero sinasubira kugira ubwenge.
Wananinyoa nywele na sikunokuwa sipati, sina akili yoyote.
Nacamera kujya kw'ikidebire, sinamenya ngo bwije, sinamenya ngo bwakeye, sinamenya ikintu na kimwe.
Napoteza fahamu bila kujua chochote ambacho kinapitisha.
Ndabibana imyaka myinshi.
Nikaishi na hivyo miaka mingi.
Mu nyuma yaho nca mfatwa n'ikintu mu kuguru.
Na nyuma ya hapo nikachukuliwa na kitu mguuni.
Narisohotse hanze,
Nilikuwa natoka nje,
nca numva mponyoye akantu kameze nk'agahwa mu gitsintsiri.
nikakanyaga kitu kikaniumiza mguuni.
Guhera aho ukuguru gutangura kundya, gutangura kuduga, biraduga biraduga mpaka bishika mu mutwe.
Kuanzia siku hiyo nikaanza kuumia hadi kichwani.
Haheze igihe
Palipopita wakati,
ico kintu nca numva cagiye ngaha mu nyonga yitako, kiri ngaha mu mafyigo.
hicho kitu kikanichukua hadi hapa kwenye mafigo.
Carandya cyane, sinashobora gutambuka, sinashobora no gusohoka,
Nilikuwa siwezi hata kutoka nje.
no kwiduza ku gitanda mpaka banduze banshireko.
Walikuwa wananipandisha hata kitandani ili nipate usingizi.
Yesu yankoreye ibikomeye.
Yesu amenitendea mambo makubwa.
Igihe kimwe Imana iravuga ngo igomba kunkiza.
Wakati mmoja Mungu akasema anataka kuniponya.
Yemwe havuyemo iki?
Ndugu zangu, palitoka nini?
Inzoka yamvuyemo irasohoka.
Kuna nyoka ambayo ilitoka ndani yangu na ikaondoka.
Umunsi yasohotse naciye ntangura gutambuka.
Wakati nyoka hii ilitoka, nikaanza kutembea.
Abana bose barayibonye barabahamagara.
Watoto wote wameiona wakawaita.
Nca ndagira ubwoba.
Nikawa na hofu.
Iyo nzoka ndiko ndayiraba, si inzoka yo ngaha mu Burundi.
Hiyo nyoka nilikoiona si nyoka ya hapa.
Twahora turaba kuri televiziyo tukabona irya nzoka bita cobra.
Tulikuwa tunaona nyoka ambayo inaitwa cobra.
Twasanze kajya gatwe kayo Umwami Yesu yakabanje kucicira mu nda.
Eti Mungu Yesu alianza kwanza kuua kichwa chake.
Yasohotse muri jewe itembagara gutya.
Ilitoka ndani yangu inaanguka bila kichwa.
Abakozi b'Imana barayiturira, yaturitse kujya ku rusasu.
Watumishi wa Mungu wakaiunguza, imepasuka kama bomu.
Yaturitse kabiri.
Ilikuwa ndani ya tumbo.
Ilikuwa ndani ya tumbo.
Kwa hiyo kaota inatoka.
Kwa macho, kwa macho, macho kwa macho.
Kwa macho ilitoka. Niliambia watu eti mimi nataka kwenda chooni. Wakanambia hapana, usiende chooni, kaa kwenye kopo.
Ukiwa na watumishi wa Mungu. Haya.
Tulikuwa tunamaliza maombi ya siku mbili.
Sawa.
Mungu akasema anataka kuniponya.
Sawa.
Basi nikaikaa kwa hiyo kopo.
Sawa.
Nikasikia kitu kinachomoka ndani mwangu.
Kwenye mwili wako wa siri.
Kikachomoka. Nikapiga kelele. Mtumishi akanambia hapana, usipige kelele. Hapana, bakia fasi moja. Mimi nikabaki fasi moja. Kuja kujigusa hiko nasikia nyoka hiki inafanya hivi. Nikasema ya Mungu wewe, nakufa, nakufa. Wakanambia inatoka.
Inatoka nyoka.
Nikaikokota hivi.
Ukaikokota hivi.
Nakafika natupia kule.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Reka dukoma amashyi kuri Yesu.
Kwa hiyo ikaonekana
Kubw'ivyo inzoka iraboneka.
ikiwa imesha kufa iko nzima.
Iko nzima lakini imeshakufa.
Ilikuwa nzima bali kichwa haina kichwa.
Haina kichwa.
Kichwa walifinya hivyo kichwa.
Yaani kichwa eti walifinyanga bado ingali tumboni.
Lakini ilikuwa inafaa hivi.
Ajabu.
Bali inatembea wakaiunguza.
Bali inatembea.
Yes.
Inatembea. Niko na mwanangu hivyo naweza kushuhudia. Yeye aliviona.
Yeye alikuona? Mwanako?
Mwanangu, mtoto wangu.
Mtoto wake. Yaani binti yake.
Hamkuipiga picha?
Ntimwayifotoye?
Oh la la, hatukuipiga picha sasa.
Oh la la, japi. Lakini
Tulikuwa hatuna simu.
Ariko inzoka
mliua ikafa.
Tuliua.
mwarayishe.
Kwa hiyo Yesu
Baliua.
Yesu
akakuponya namna hiyo.
Yesu akaniponya, akaniponya.
yaragukijije uko. Ndio.
Oh.
Ico gihe nca ndakira.
Kuanzia muda huyo nilipona mpaka sasa nikaanza kutembea kama jinsi.
Kuva ico gihe ukuguru nca ndatangura gushinga ukuguru hasi.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Oh, Mungu akubariki sana mama.
Imana iguhezagire cyane.
Imana. Ndashimira Imana muri ico gihe Satani yarangerageje arantega amareba yo kuvyimba inda.
Eti shetani akamtega kwa kuvimba tumbo.
Inda yanje yari yaravyimbye ingana gutya.
Tumbo yake ilikuwa imevimba kubwa sana.
Sinashobora kwambara umupira.
Alikuwa hawezi kuvaa hata t-shirt.
Hata nguo vizuri.
Yes.
Bahora banyambika igitenge gushika ngaha.
Walijaribu tu kumuvika kitenge tu.
Kubera ko nahema nasamye, nari nzi yuko urupfu rwanje nzopfa nturitse inda.
Yeye alikuwa anajua kama siku moja atapasuka tu tumbo.
Oh.
Ariko ico gihe Yesu angirira neza, abakozi b'Imana baransengera.
Yesu kweli akanitendea vema na watumishi wakaja wakakusanyika.
Ya nda yose irahoka, ndakira, Yesu arankiza.
Tumbo ile ikaondoka na mpaka sasa Yesu kaniponya.
Mpe Yesu makofi, asante sana.
Acha tupige makofi kwa Yesu. Amen. Amen.
Igihe numvise bavuga ivy'umukozi w'Imana Sumbe,
Wakati nilisikia ujio wako huku,
jewe kubera ico gihe bahora bakunda kunyogosha, nari nabibabwiye.
lakini kwa maana walijaribu kuninyoa nywele kila itwapo leo.
Aha hantu bogosha
Wakati wote walikuwa wananyoa nywele hapa kwenye utosi,
ngaha hari haratobotse havamwo amashira
palikuwa panatoka eti hata usaa.
usa.
Oh.
Sinari nzi yuko nzosubira kumera umushatsi kandi ngaha ku mutwe.
Alikuwa hajui kama anaweza hata siku moja kuota nywele.
Kuva igihe numviye ivy'umukozi w'Imana,
Kuanzia siku nasikia habari za mtumishi wa Mungu,
ndabwira umwana wanje tumurondere natwe kugira ngo ntange umutwaro.
nikamwambia mwanangu eti tutafute huyu baba ili tutoe kama mahitaji yetu.
Naramuronse, ndamubwira nti munsengere mfise ibibazo.
Nimempata, nikamwambia muniombeni na matatizo.
Ico nshimira Imana rero ngaha,
Kila ambacho nashukuru Mungu siku ya leo.
kuva mu mwaka wa 2016 ni ho batanguye kunyogosha,
Kuanzia 2016 njoo alianza kumunyoa nywele.
kandi sinagira ubwenge.
Tena alikuwa hana akili.
Kuva igihe mbaririye umukozi w'Imana nti jewe munsengere,
Kuanzia siku nilianza kukufuatilia nasema muniombee.
je barantwara umushatsi mw'ijoro ndyamye.
Wananichukua nywele usiku nikilala.
Mbere iyo baba bantwaye umushatsi sinasubira kugira ubwenge.
Wakinipeleka nywele usiku, mchana sipati akili.
Ariko kuva ngo uyu mukozi w'Imana nti munsengere,
Na kuanzia siku munaanza kuombea watu.
kuva igihe banyogosheye nkabimubwira ntibarasubira kunyogosha kandi.
Kuanzia siku hawajaongeza tena kumunyoa nywele.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Acha tupige makofi kwa Yesu.
Na usao ulisha kichwa ikakaa vizuri.
Kandi
Usaulisha, ona. Sina nywele hapa, lakini nywele zimeshaanza ota.
Oh. Oh.
ngo nta mushatsi wari uhari ku mutwe, ariko ubu umushatsi urahari ku mutwe.
Kuja. Yuko wapi mtoto wako?
Umwana wawe ari he?
Rodrigue.
Rodrigue yuko wapi?
Rodrigue.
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 Yes, huyu hapo anakimbia.
Wewe una adui.
Yes.
Ukisema hii inaongea Kirundi.
Wowe wavuze mu Kirundi.
Ukisema asante Mungu, asante Yesu.
Asante Yesu.
Uvuze ngo urakoze Mana, urakoze Yesu, bivuge mu Kirundi.
Unasemaje?
Urakoze Yesu, urakoze Mana.
Pole pole basi unanifundisha.
Buhoro buhoro ngo ashaka nawe nabivuge.
Arokoze.
Urakoze Mana, urakoze Yesu.
Arokoze maana arokoze Yesu.
Urakoze Yesu.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana. Kuja bwana mdogo. Huyu ni mama mzazi.
Ndio.
Huyo ni mama wawe.
Ndio.
Alichosema ni kweli.
Ibyo yavuze nukuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo nyoka alitoka kwenye
Iyo nzoka
Ndio.
mwili wake
yarasohotse mu mubiri wiwe.
Ndio kabisa.
na mkamuona mkamshughulikia.
Kandi murayibona, murayiturira.
Ndio kabisa.
Yes.
Nenda mkabarikiwe kabisa.
Nimugende muhezagirwe mu izina rya Yesu.
Barikiwe sana kijana wako. Mama, Mungu akubariki sana.
Imana igwezagire cyane mama, Imana ihezagire.
Thank you very much. Mpe Yesu makofi wanapori.
Amashyi menshi kuri Yesu.